Polisi mkoani Mwanza imewataka wamiliki wa nyumba za kulala wageni kufunga kamera za CCTV kwenye maeneo yao ili kuzuia na kubaini vitendo vya uhalifu pindi vinapotokea. Huyu hapa Respicious Kaiser anao undani wa taarifa hii.
Hayo yamebainishwa jijini Mwanza na Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Wilbrod Mutafungwa, wakati akitoa elimu ya namna ya kujilinda katika maeneo ya biashara.
Nenda popote pale, nunua kamera, alafu funga kwenye nini? Kwenye biashara zako. Kuna maeneo mengine ambayo yametokea matukio, tunakwenda tunakuta zile kamera zilizofungwa hazina ubora. Hivi dunia sasa, ukifunga kamera ambayo picha yake inayotoka kwa kuangalia ni black and white, hivi inasaidia kitu jamani? Wazee, inasaidia? Wale ambao mmefunga black and white, utamtambua mtu? Siku hizi watu hawatambuli tena na black and white. Siku hizi picha zote ni colored, au sio? Picha colored inakusaidia kumuelewa mtu. Huyu ni Mtafungwa, anavutwa na ngozi yake inaangaliwa, huyu ni yeye. Lakini hoteli nyingine na maeneo mengine imefunga kamera ambazo hazina viwango, hazitoi uhalisia. Unamwangalia mtu unaweza ukafikiri labda Mwarabu, kumbe sio Mwarabu. Kuna eneo moja tuliangalia tukawa tunafikiri Mwarabu, si ndio wala sio? Tumeanza kusaka Waarabu, kumbe sio Mwarabu. Sisi tushajua wala sio Mwarabu. Yule jamani kama Mtafungwa tu hapo. Sio kama naeleweka jamani. Lakini tunafunga kamera nyingine ambazo hazitoshi. Yaani tunafunga kama vile tunaondoa tu yani ule ulazima wa kufunga. Mnafunga kamera, mnaweka zile kamera sehemu zile, nyinyi mko na interest ya fedha tu. Hamuangalii usalama. Unakuta kamera imefungwa sehemu ya reception pale ambapo zile hela. Sasa pale sawa weka, lakini sisi tunashauri wekeni watu ambao ni waadilifu, au sio? Pale hata ukimwekea kamera namna gani sidhani kama itakusaidia. Sisi tunataka ufunge kamera zitakazosaidia kuwabaini wahalifu pembeni ya ukuta, kwenye korido zile.
Aidha, Kamanda Mtafungwa amesema uimarishaji wa miundombinu ya kujilinda utasaidia kudhibiti vitendo vya uhalifu na wahalifu kwenye maeneo yao.
Kila mmoja wetu azuie uhalifu kwa kufunga CCTV kamera kwenye biashara zake, kama ambavyo serikali imejipanga tayari ya kutekeleza mpango wa miji salama, ikiwa katika jitihada za mwisho za kuweka kamera katika jiji la Mwanza. Wanapoweka kama serikali, sisi tuwe tayari tumeshafunga kamera kwenye biashara zetu, ili nguvu hiyo iweze kuungana na nguvu ya serikali, ili kwa pamoja kimfumo tuweze kuzuia uhalifu.
Kwa upande wake, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mwanza, mrakibu mwandamizi wa polisi Yesaya Sudi ametumia hadhara hiyo kuwakumbusha wafanyabiashara hao njia sahihi ya kusafirisha pesa zao, huku baadhi ya wafanyabiashara hao wakiahidi kutekeleza kwa vitendo maelekezo sahihi yaliyotolewa na Kamanda Mtafungwa.
Hebu tuweke mfumo wa kutokuzoeleka kwamba sasa naenda benki. Kuna mtu mmoja Buzuruga pale alisema ameibiwa milioni 35. Lakini ukiangalia namna alivyoibiwa ni kwamba amepita, hata kupita tu amepita kwa vibaka pale, yani amepita, anaonyesha sehemu ambayo wanakaa vibaka, yeye ndiye amepita na milioni 35. Lakini jeshi la polisi, yani ukija sisi ukituambia bwana, nina kiwango kikubwa cha fedha nataka kuzipeleka benki, sisi ndio kazi yetu, tutakupelekea, tutakusindikiza, wala usihofu, njoo tu useme nina kiwango kikubwa cha fedha nataka kupeleka benki. Sisi huduma yetu ni kulinda raia na mali zao, tutakusaidia zifike benki. Usipite tu umebeba kwenye basket hapo, kila kibaka anajua sasa unaondoka dukani unaenda benki. Ni rai yetu ya kwamba tuogope au tuepuke kuibiwa fedha kirahisi namna hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Gabriel Chacha Kenene, ni mwenyekiti wa Chemba ya Wafanyabiashara mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona kikao cha leo ambacho tulikuwa tuna kikao na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ndugu Wilbrod William Mtafungwa. Kikao hiki kwa kweli kimekuwa na mafanikio makubwa. Kwanza mwitikio wa watu ambao tuliwaalika wamekuja kwa wingi, wamegusa makundi yote ambayo tulitarajia. Makundi hayo ni mahoteli makubwa ambayo yako mkoa wetu wa Mwanza, na kuna loji, lakini pia kuna Makundi ambao wanajihusisha na biashara ya baa pamoja na supermarket. Makundi haya yamekuja kwa wingi na mwitikio huu umeonyesha namna gani ambapo hawa watu katika makundi haya kutoka katika makundi haya walivyo na kiu ya ulinzi katika mkoa wetu wa Mwanza. Na walipopata taarifa ya mwito wakaja kwa wingi wao ili kuja kuona ni nini ambalo kamanda analizungumza kuhusu ulinzi wa biashara zao. Na kweli kikao kimekuwa kizuri na elimu iliyotolewa hapa ni elimu nzuri na wameipokea kwa kuunga mkono, hasa hoja ambayo kamanda alikuwa nayo, hoja ya kutaka kila mfanyabiashara hasa mahoteli makubwa ili aweze kufunga kamera kwa ajili ya ulinzi wa biashara zao. Na hili swala limezungumzwa kwa wingi, kwa upana wake, likielezewa faida za kuwa na mfumo huu wa kufunga CCTV kamera katika biashara zao. Na wameielezea kwamba kwa kutumia huu ulinzi, kwa kutumia huu mfumo wa kufunga kamera kwenye biashara zao zitaleta tija, hasa wageni wanaoingia watajihakikisha kwamba wako kwenye usalama, lakini pia hata na mali za mwenye hoteli, kwa maana kwamba atajihakikishia kwamba wale watu wanaofanya pale kazi wanafanya kazi katika hali ya uaminifu.
Kikao hiki ni kizuri sana, kimetupa mwanga mkali wa kujua nchi yetu inaenda vipi. Yaani safi kabisa, sina wasiwasi nayo, na mimi kwa kweli nimeridhika.
Majina naitwa ndugu Nyiriza Makongoro, mkurugenzi wa Midland Hotel iliyoko mkoa wa Mwanza. Pia vile vile ni mwenyekiti wa umoja wa wamiliki wa mahoteli mkoa wa Mwanza, ambayo umoja huo unatambulika kwa jina la MUOA. Vile vile MUOA ni kwamba imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi ya Tanzania, kwa hiyo tuko kwa mujibu wa sheria katika umoja wetu. Leo tulipata mwaliko kupitia kwa ndugu yetu Wilbrod William Mtafungwa ambaye ni kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza. Hoja yake ya msingi au dhumuni lake kuu ilikuwa ni kwamba ni kukutana na viongozi na makundi yote ya wafanyabiashara katika mkoa wa Mwanza katika kuimarisha swala la usalama na mali zao, pamoja na kupata maoni na ushauri na changamoto zilizoko katika mkoa wa Mwanza, especially kwenye sehemu ya usalama zaidi katika mkoa wa Mwanza. Ametoa elimu ambayo ni nzuri na ametoa ushauri ambao ni mzuri wa kwamba tujilinde katika sehemu zetu za biashara, especially katika maeneo ya hoteli, lodge, guest house pamoja na biashara za baa na maduka kama supermarket na malls zote kwa ujumla.
Mwanza bila uhalifu inawezekana. Respicius Kaiser wa Jeshi la Polisi Mwanza.